Husikika wengi katika watu wakitaja kasida ya Talaa al-Badru alaina min thaniyati al-wada' au min thaniyati al-wada' wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da' ayuha al-mab'uth fina ji'ta bil amri al-muta' ji'ta sharrafta al-madina marhaban ya rasul Allah, kwamba kasida hii ni dalili ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahlul Madina al-Ansar, walisimama katika viunga vya mji wa Madina kumsubiri Rasuli alayhi salatu wassalam na Abu Bakar Siddiq wakiwa wanatoka Makka kuelekea Madina, na kwamba walipofika katika mji wao wakampokea kwa kasda hii Tala al-Badru alaina, kwa maana ya kwamba umechomoza mwezi kwetu sisi, mwezi wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, min thaniyati alwadaa, kutoka katika wangwa wa wadaa, wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa, ni wajibu sisi kumshukuru Allah muda wa kuwa bado mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wanamuomba Allah ma daa lillahi daa, muda wa kuwa watu wako wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa bado Allah anaombwa, ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliyetumwa kwetu, jita bil amri almuta', umekuja kwa jambo la kutiiwa, jita sharrafta almadina, umekuja ukiipa hadhi mji wa Madina. Marhaban marhaban ya Rasulullah, karibu ewe mtume wa Allah. Naam, haya katika ambayo husemwa, lakini wanasema ahlul ilm tukio hili halikuthibiti. Tukio hili halikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokelewa na watu wa Madina wakiwa wanamwimbia kasida hii, hili halipo. Na katika vile ambavyo hubatilisha hili ni ubeti wenyewe min thaniyati alwada, aliyetokea katika thaniyati alwada. Wanasema ahlul ilm thaniyatul wada sio njia ya kutokea Makka, thaniyatul wada ni njia ya kutokea Tabuk kuelekea Madina. Kwa hiyo mtume hakutoka Tabuk, mtume alitoka Makka. Hii ni dalili kwamba kisa chenyewe hakikuthibiti, kinajipiga mateke chenyewe kwa chenyewe.